E bwana ilianza kama utani hivi. Hii ni baada ya Bongo Zozo ambaye ameweza kujizolea umaarufu kwa muda mfupi. Hii ni baada ya kusajiliwa Mtanzania ambaye alikuwa anakiputa katika kunako klabu ya KRC Genk. Mbwana Samatta amecheza mchezo wake wa kwanza akiitumikia klabu yake mpya ya Aston Villa ambayo ilikuwa inacheza nusu fainali ya Carabao Cup na timu ya Leicester City, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Villa Park. Lakini Bongo Zozo aliweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuhamasisha lugha ya Kiswahili, akiwahamasisha wazungu kumshangilia Ali Mbwana Samatta, akiwaambia waimbe hivi: tunataka tunataka bao, tunataka tunataka bao.
Niko hapa kwenye uwanja wa Villa Park hivi, nimenunua sheti hapo. Samatta atakuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa Samatta support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka tunataka bao, tunataka tunataka bao, tunataka tunataka bao, tunataka tunataka bao, Samatta, Samatta.
Yes, lakini Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri wa mali asili na utalii, akaona hapa kuna namna, kuna kitu cha kufanya kwa Bongo Zozo. Na nukuu kwenye Insta story ya Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri wa mali asili na utalii, kwa kile alichokiandika kumpa ubalozi Bongo Zozo, na nukuu: Balozi Bongo Zozo, umefika wakati sasa nitambue rasmi hashtag fujo isiyoumiza kama harakati serious ya kuitangaza Tanzania na Kiswahili chetu kwa kuanza kumtangaza Bongo Zozo _Tanzania kama balozi wa hiari wa utalii wa Tanzania. Hivyo naelekeza bodi ya utalii Tanzania imwandikie rasmi barua ya kutambua mchango wake na kumtangaza kuwa balozi wa hiari wa utalii. Pili, kumwandalia safari ya kuja kutalii Tanzania. Hashtag Tanzania Unforgettable. Huo ni ujumbe ambao umeandikwa na Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri wa mali asili na utalii, kwa kumpa Bongo Zozo ubalozi wa hiari. So na Bongo Zozo ameweza kushukuru kwa kupata ubalozi huo na ameweza kuposti katika Insta story yake. Itazame hii hapa.
Mimi Bongo Zozo niko hapa Moshi, Kilimanjaro. Mtanisamee kidogo, sauti yangu imenikaukia tangu ile siku ya Villa Park. Sasa nimekuja Tanzania, nimerudi nyumbani, nasikia harufu ya mvua, nasikia raha kuwepo. Halafu leo asubuhi nikaona habari kwamba mimi nimepewa balozi ya utalii na Mheshimiwa Hamis Kigwangalla. Kwa kweli nimefurahi sana, natoa shukrani ya dhati kuwa nimepewa hiyo heshima. Mimi naendelea kutangaza vizuri sana nchi yetu Tanzania kwa kuwa nina mapenzi makubwa sana ya hiyo nchi. Nilivyokuwa nahoji watu Aston Villa pale uwanjani kuhusu Tanzania, walikuwa hawajui sana mambo ya Tanzania. Mimi itakuwa kazi yangu kuwaelimisha Tanzania ina nini na nini. Mlima mkubwa kuliko milima yote Afrika, na ina mbuga nyingi hapa na
Hivyo ndo Bongo Zozo ameweza kupata shavu la ubalozi. Na hii ni Bantu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pamoja na kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea. Langu jina ni Robinson Brighton, Instagram napatikana kama Robi Brighton na kunako Facebook napatikana kama Robi Brighton.